Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Pia nimeandaa VIP group, kwa hiyo unaweza ukanicheck nika kujoin ili uweze kupata usaidizi wa kina zaidi. Lakini pia sio kesi, unaweza ukawa unafuatilia hizi video za mafunzo na ukagain kitu. Na hii ni session 1. Nitaandaa mfululizo wa session ambazo zinafuatana. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia session hii nyingine baada ya session hii kuisha. Na katika hii introduction nitaangazia history of Forex, how it works, leverage, margin, market participant, bullish and bear market. Kwa kuangazia hivi vitu itakupa mwanga zaidi wa kuweza kujua nini maana ya hii biashara ya Forex, kwa sababu ukishajua nini maana ya hii biashara ya Forex itakupa mwanga zaidi na motivation zaidi ya kuwa serious. Kwa hiyo lazima niweze kuangazia hii introduction ya Forex kwa kina zaidi ili uweze kupata mwanga zaidi na uweze kufocus zaidi katika hii training ambayo tumeianza katika hii session 1. Forex ni kifupi cha maneno foreign exchange, yani 4 ni foreign na X ni exchange, au kwa lugha rahisi unaweza kusema Forex ni foreign exchange ambayo ni ubadilishaji wa fedha la kigeni. Lakini katika forex trading hii inahusisha ni biashara ya kuuza au kununua fedha za kigeni kwa lengo la kuweza kutengeneza faida au kipato kutokana na price fluctuation. Kwa hiyo panapo price fluctuation, trader yeye anawinda profit. History ya Forex. Forex ilianza zamani sana. Watu walikuwa wakiparticipate katika masoko makubwa kutoka nchi mbalimbali, wanaenda na fedha za nchi mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu ambao wanawezesha kuweza kufanya mabadiliko ya fedha ili waweze kufanya biashara kwa local currency, yani kwa fedha ambazo zinatumika katika ile eneo. Lakini pia hii Forex ilishika kasi zaidi katika anguko la hii Bretton Woods system. Bretton Woods system ni system ambayo ilikuwa introduced na Wamarekani kwa lengo la kuweza kuweka uchumi wao sawa, ambapo waliweka fixed exchange rate. Sasa ikaanguka. Baada ya kuanguka wakaweka hii floating exchange rate. Kuwepo kwa hii floating exchange rate ndo ikaleta amko zaidi la kuweza kufanya hii biashara ya Forex iweze kushika kasi zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza mwenyewe ukajisomea na ukapata knowledge. Sasa tuangalie hii biashara hii ya Forex inafanyaje kazi. Always hii trade inafanyika katika pair. Nasema currency are always traded in pair. Yaani pair lazima kuwe kuna fedha moja inanunuliwa au inauzwa dhidi ya fedha nyingine. Na hii fedha ya kwanza kuandikwa inaitwa base currency na ya pili inaitwa quote currency. Kwa hiyo lazima kuwe kuna pair. Fedha moja tunainunua zaidi ya nyingine au kuwa zaidi ya nyingine. Hapa katika hili soko la Forex, trader atatakiwa kuweza kupredict kama hiyo base currency inaweza ikaongezeka thamani au itapungua. Hapo sasa yeye atakuwa na option ya kuweza kubuy au kusell. Ikiwa kama hii base currency itaongezeka, atajua kuwa kwa muda ujao itaongezeka thamani, atanunua, na kama itapungua thamani atauza. Kwa hiyo hii base currency ndiyo ambayo inatupa direction ya kuweza kujua nini cha kufanya, tuuze au tununue. Kwa hiyo in Forex we predict how it will happen. Tunatabiri ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini Forex huwa inaendeshwa na fundamental analysis, yani mambo ya taarifa, event, pamoja na mambo mbalimbali ya kiuchumi kama labda matamko kutoka benki kuu. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna viashiria hivyo, fedha inaweza ikapanda thamani au ikapungua.
Hii forex trading tunaifanyaje? Ili uweze kushiriki katika ili soko la forex lazima uwe una trading platform pamoja na broker. Trading platform ni majukwaa ya kuweza kufanya hii biashara ya forex. Kwa sasa hii biashara ya forex inapatikana online. Kwa hiyo tutafanya biashara ya forex kwa kupitia trading platform na broker. Broker ni kama mtu kati au sema ni kama dale. Broker ndiye ambaye anatuunganisha na soko la dunia. Anasema it done through online trading platform offered by forex broker. Kwa hiyo huyu broker anatupa platform ya kuweza kuengage ili kuweza kufanya hii biashara ya forex. Na broker ambao mimi nawatumia kuna number 1 Just Market, number 2 Exness, HFM pamoja na Deriv. Unaweza ukafanya review katika video zangu ambazo zilizokwisha kupita. Kwa hiyo hii biashara hii ya forex ni biashara ambayo inafanyika kidigitali zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatumia smartphone yako hiyo kufanya uchambuzi wa soko na kuweza kuingia sokoni pasipo shida yoyote pale. So inahitajika niwe na kompyuta? Hapana, kwa sababu kupitia hii smartphone yako itakuunganisha na trading platform ambayo broker yeye anaitoa na kuweza kuengage. Tuangalie kitu kingine ni leverage. Leverage yani ni kama nyenzo ambayo inatolewa na broker au system ili kuweza kukufavor wewe kuweza kutrade katika high amount. Nasema leverage is having ability to control a large amount of money using none or very little of your own money and borrowing the rest. Kwa kupitia hii leverage itakuwezesha wewe kuweza kufanya trading ya position kubwa, yani mtaji wako ukiwa ni dola 10, lakini una uwezo kuweza kutengeneza profit ya dola 100 kwa sababu ya hii leverage, na hii inatolewa na broker na ni option ambayo unaweza ukaichagua. Hii leverage huwa inakuwa inawekwa katika uwiano, it expressed in ratio. Kwa mfano, kama unataka kuweza kucontrol position ya dola 100,000, itakulazimu utumie leverage ya 100 ratio 1. Na huwa unasikia nimetengeneza dola 500, nilikuwa na dola 20. Kwa hiyo leverage, ukiseti leverage itakupa uwezo wewe kuweza kutengeneza profit ya kiwango cha juu au profit kubwa. Kwa hiyo kama una mtaji wa dola 1000, kwa hiyo ukiweka setup zako vizuri unaweza ukatengeneza dola 100,000 at once. Kwa hiyo hii ndio kazi ya leverage, kuweza kupa favor katika market. Kwa hiyo unaweza uka control position za dola 100,000 hata ukiwa na hii dola 10,000. Kwa hiyo hii ni kazi ya leverage kuwezesha wewe control position kubwa. Na tuangalie mifano ya leverage. Kwa mfano hapa ukiangalia mtaji ni dola 1,000, lakini kama utatumia leverage ya 2 ratio 1 utaona uta control position ya 2,000. Kama utatumia ya 200 ratio 1 uta control position ya 200,000. Kama utatumia 100 ratio 1 uta control position ya dola 100,000. Kama utatumia position ya 50 ratio 1 uta control position ya dola 50,000 kama ulivyoona hapo. Kwa hiyo leverage inatupa nguvu ya kuweza ku maximize profit yetu katika trading, kwa sababu soko la dunia katika mzunguko wake ni trilioni 7, trilioni 7 kwa siku. Kwa hiyo sisi na mitaji yetu midogo ili tuweze kutengeneza profit. Kwa hiyo kwa kuweza kuiseti leverage itatupa power ya kuweza kufanya trading yetu na kuweza kugain more profit, lakini pia leverage inaweza ikakupelekea katika loss. Kwa mtaji wa dola 10 hadi dola 20, leverage ambayo unatakiwa kutumia ni 1 ratio 10 au 1 ratio 20 kwa mitaji midogo, kwa sababu leverage itakufanya uweze kutumia lot size kubwa au kuwa na position kubwa. Sasa tukiangalia leverage ambazo zinapatikana kwa broker huyo ya Just Market, hizi ndizo leverage ambazo zinapatikana kwa broker wa Just Market. Kwa mfano kwa mtaji wa dola 10 utaona hapo nimewekea hizi viboxi, kuna 1:10, 1:20. Kwa hiyo unaweza ukaziseti hizi leverage kwa mtaji wako mdogo ili usiweze kufungua position nyingi zaidi. Kwa hiyo mtaji kwa mdogo unaweka leverage ndogo kwa sababu hutaweza kucontrol position kubwa kwa mtaji mdogo. Na hii margin ni nini? Margin unaweza kusema ni kile kiwango ambacho wewe unaki deposit, ni kile kiwango ambacho unakiweka kwenye akaunti yako ambacho kitakuwezesha kuweza kufanya trading. Hiyo ni nini? Ni margin. Ni kile kiwango ambacho una deposit kwenye akaunti yako ambacho sasa ndicho ambacho kitakuwezesha kuweza kuingia katika soko la forex. Kwa hiyo unasema ameenda full margin, inamaanisha yeye akatrade kwa amount yote. Kwa hiyo margin ni kile kiwango ambacho wewe unakideposit. Na pia tuangalie market participant. Hii biashara forex inafanywa na watu gani? Biashara forex inafanywa na watu wa makundi kama nne hivi. Kundi la kwanza ni retail trader. Retail trader ni mimi na wewe. Kundi la pili ni benki pamoja na mataasisi ya fedha. Benki na zile zinafanya forex trading. Watu watatu ambao wanahusika katika biashara hii ya ubadilishaji wa fedha kigeni ni government pamoja na central bank. Serikali pamoja na mabenki yao wanahusika katika hii biashara ya forex. Pia kuna hedge. Sasa hebu tumwangalie huyo retail trader. Retail trader anaparticipate vipi katika soko la forex? Retail trader huyu ni mimi pamoja na wewe, yani ni watu ambao wenye mitaji midogo. Kwa watu ambao wenye mitaji midogo, hao wanaitwa ni retail trader. Wana participate katika soko la forex kwa kuweza kununua na kuuza currency kwa lengo la kuweza kujitengenezea profit au kwa lengo la kuweza kujitengenezea kipato. Kwa hiyo forex limeweka hiyo milango kwa hata watu wa kawaida waweze kufanya biashara hii ya ubadilishaji wa fedha za kigeni. Hii ni kutokana na maendeleo ya uwepo wa hizi digital platform. Kwa hiyo unaweza ukajitengenezea kipato hapa. Lakini pia tuangalie bank and financial institutions. Haya mabenki na mataasisi ya fedha yanahusika vipi au yanajiingiza vipi katika soko hii la forex? Benki ina engage katika hili soko la forex kwa kama ni market maker, inamaanisha benki ndilo ambalo lina decide direction ya market iende vipi, lakini pia hawa wanahusika katika kuweza kutengeneza zile price bid and ask, yani zile price ambazo buyer au seller yupo willing kuweza kubuy, ni zile ambazo zinakuwa zinaonyesha utofauti, ambapo katikati kunakuwa kuna spread. Kwa benki wao wanakuwa profited kwa ile spread ambayo inakuwa kati ya bid pamoja na ask. Lakini benki wanajihusisha moja kwa moja katika biashara hii ya forex kwa kuweza kubuy na kuweza kununua kama trader wa kawaida. Kwa hiyo nao benki wanakuwa na strategy, wanaingia sokoni moja kwa moja kwa lengo la kuweza kujitengenezea profit. Lakini pia benki inasaidia watu kuweza kufanya miamala ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye miamala ya kimataifa benki zinakuwa zina engage moja kwa moja katika biashara hii ya forex. Kwa hiyo kutokana na volume kubwa ambayo benki wanakuwa nayo ndio ambayo inapelekea kufanya soko la forex huwa linakuwa. Pia serikali pamoja na central bank zinajihusisha katika biashara hii ya forex. Serikali endapo itavyokuwa inafanya miamala ya kimataifa pia itahusika katika hii biashara ya forex, lakini pia serikali kupitia sera ambayo inaziweka katika hizi benki zake, sera za hisa. Kwa mfano labda benki ya nchi fulani ikiongeza hisa katika sarafu yake. Kwa hiyo itapelekea wawekezaji kutoka nchi mbalimbali kwenda katika hiyo nchi kuweza kuwekeza katika hiyo benki, hususan katika hiyo sarafu ambayo hiyo nchi imeibrand. Kwa hiyo serikali zinahusika katika biashara hii ya forex kupitia mabenki yao pamoja na wao wanapokuwa wanafanya miamala ya kimataifa. Kwa hiyo wana participate, wanakuwa na nguvu kubwa katika biashara hii ya forex. Kama tunavyojua benki inakuwa ina facilitate miamala kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo uwepo wa hizi government mbalimbali pamoja na central bank zake zinajihusisha moja kwa moja katika biashara hii ya forex. Kama hisa imeongezwa, lazima wawekezaji watavutika kwenda katika hiyo nchi na pia hedge funds pamoja na investment firms hawa wanahusika katika kuparticipate katika soko la forex. Katika hii hedge funds, hii ni naweza kusema ni mifuko ya uwekezaji pamoja na makampuni ya uwekezaji, wao wanahusika katika hii forex trading kwa lengo la kuweza kutengeneza profit. Kwa hiyo kila mtu ambaye anahusika katika hili soko la forex anahusika katika swala kuweza kutoa huduma, kutoa service ya watu wengine, kuweza kufanya exchange au kwa lengo la kuweza kujitengenezea profit kwa kutokana na ile bei ya kuweza kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa pia wanahusika katika hii forex trading na wana play big role. Pia tuangalie bullish and bear market. Bullish ni soko likiwa linapanda juu na bear market ni soko likiwa linashuka chini. Asili yake ni kutokana na wanyama wawili, ng'ombe, huyu ng'ombe dume ambao ni bull akiwa anashambulia kwa kwenda juu. Kwa hiyo hiyo ndio asili ya bullish market, soko linakuwa linapanda. Na bearish market hii imetokana na huyu bear, ni kama dubu akiwa anashambulia kwenda chini. Kwa hiyo hii ndio asili ya bullish pamoja na bearish market. Asili yake ni wanyama wawili, ng'ombe huyu dume akiwa anashambulia kwa kwenda juu, kwa hiyo soko linapanda juu, na bearish huyu dubu akiwa anashambulia kwa kwenda chini, kwa hiyo soko linakuwa linashuka chini. Kwa hiyo hiyo ndio asili yake. Asili yake ni kutokana na hawa wanyama wawili. Na katika bullish market soko likiwa linapanda, inamaanisha hapo utatakiwa kuplace order za kununua, buy order, na soko likiwa linashuka hapo utatakiwa kuweza kuplace selling order. Kwa hiyo katika hii bullish market, japokuwa kunakuwa kuna high and low, lakini potential ni kuweza kuangalia trend. Pia tuangalie forex trading session. Forex trading session kwa kifupi unaweza kusema ni masoko ya forex ambayo yapo manne. Linaanza Sydney, inafika Tokyo, inafuata London, pia inamalizikia New York. Sydney ndio ambalo linaanza, na kuna muda haya masoko huwa yanakuwa yanaingiliana. Kwa hiyo kunakuwa kuna fursa yake. Mara nyingi London session huwa inaingiliana na New York session, na London session ikiingiliana na New York session, hapa kunakuwa kuna high trading volume na volatility inakuwa ni kubwa sana. Soko linakuwa linatembea kwa kasi sana. Kwa hiyo kama ni day trader unaweza ukatake advantage kutrade katika hiyo London session. Pia ili kuweza kujua masoko haya kwa masaa ya nchi yako, unaweza kuingia katika website ya bpips.com na ukaweza kutrack kwa time zone ya nchi yako. Soko la kwanza ni Sydney session ambayo inaanza saa 6 usiku na kuisha asubuhi ya saa 3 kwa masaa Tanzania. Alafu pia Tokyo session inaanza saa 9 ya usiku na inaisha saa 6. Alafu pia London session inaanza saa 4 kwa masaa ya Tanzania, then inaisha saa 1. Alafu saa 9 ya alasiri inaanza New York session, nayo inaisha Ikianza hiyo saa 9 itaisha saa 6 ya usiku. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa masoko, soko moja baada ya soko lingine, lakini hii nitaiongelea katika video zitakazofuata. Lakini pia kuna video ya forexSession ambayo niliandaa peke yake, unaweza ukaizingatia. Asante sana, usikose katika session namba 2. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba hizo hapo, na kama utahitaji kujiunga katika VIP group, karibu sana.